Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania CHAKUHAWATA wamefanya mkutano wao mkuu katika jiji hili la Tanga na kuchagua viongozi ambao watakiongoza chama hiki.
Ashel Tayomba amepata kura 106. Na Emmanuel P. Herman amepata kura 168.
Baada ya kuchaguliwa kwa viongozi hao, wameahidi kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo waajiri ambao wanawakataza watumishi kujiunga kwenye chama hicho wakiwataka wabaki na CWT, lakini pia swala la kikokotoo.
Kwa baadhi ya walimu hapa ambao ni viongozi wa makatibu wa wilaya na wenyeviti, malalamiko yao ni makubwa ni kwamba waajiri wengi au baadhi ya waajiri wanawanyima uhuru walimu kujiunga na hiki chama. Baadhi yao wanawalazimisha waendelee kubakia CWT ambao ni kinyume cha sheria ya ajira mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004 kifungu cha 91. Kule kwenye chama cha walimu Tanzania inategemea, yani kuna mtu anakata shilingi 10,000 mpaka shilingi 70,000, 60,000 na kulingana na take home yako. Lakini sisi kwenye CHAKUHAWATA tunakata shilingi 5,000 tu. Na kikokotoo hicho kimsingi imekuwa ni kero sana ya watumishi hususan walimu. Na sisi kama CHAKUHAWATA tutajitahidi pia kuishauri serikali na kushikamana na serikali kuhakikisha kwamba hiyo changamoto inaondoka. Tunamshukuru kwamba ameongeza sasa hivi tuko asilimia 40, lakini kwa tunapenda angerudisha hiyo sasa, angemalizia hiyo 10 ikawa hata 50 kwa 50 kama ilivyokuwa zamani.
Nimejipanga katika kutatua changamoto mbalimbali za wanawake, hususani ukatili wa kingono katika maeneo ambayo wakati mwingine wanawake wana fursa za kupata kazi ama ajira, kwa kuhakikisha mimi ninakuwa mwanamke jasiri na shupavu katika kuwapazia sauti wanawake kutokana na unyanyasaji wa kijinsia.
CHAKUHAWATA wamesisitiza walimu kujiunga na chama hicho ambacho kitatetea maslahi yao. Mariam Shedafa, Azam News.